Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe. Leo ndo leo kwa vilabu vya Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika vinashuka dimbani, vilabu vyote viwili kwa ajili ya kutupa karata zao kwenye michezo ya awali kabisa. Wakati Dar es Salaam Young Africans wao watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni kutupa karata yao dhidi ya Zalan ambao ndio wenyeji kwenye mchezo wa leo. Kikosi cha Simba chenyewe majira hayo hayo ya saa 10 kamili za jioni kitakuwa kikishuka katika dimba la uwanja wa taifa wa Bingu wa Mutharika kule nchini Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo ambao ni wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hapa tutatazama kikosi cha klabu ya Simba kinaweza kuingiaje hii leo, possible lineup ile tutakutajia hapa, lakini lazima tutazame dondoo muhimu kuelekea mchezo huu, na itakumbukwa hawa Nyasa Big Bullet usiwachukulie poa. Nchini Malawi wamekuwa ni unbeaten kweli kweli na wana watu kweli kweli, wanajaza viwanja sana sana. Kwa hiyo Simba lazima ingie kwa tahadhari kubwa, na Simba wao wana kocha mkuu mpya wa muda ambaye atasimama katika bench la ufundi kwa siku ya hii leo baada ya kuachana na Zoran Maki ambaye alianza nayo pre-season na mechi mbili za ligi kuu kabla ya kukubaliana kuvunja mkataba pande zote mbili. Sasa kuelekea mchezo huu, Juma Mgunda ambaye ni kocha na kaimu nafasi hiyo, yeye amesema kuwa muda mfupi ambao amekaa na kikosi cha Simba ameona wachezaji wakielewa mafunzo yake haraka na anaamini Mungu atakijalia kikosi hicho kupata matokeo mazuri hii leo. Mgunda amesema wachezaji wote 25 waliopo kikosini wako kwenye hali nzuri na atakuwa na wigo mpana wa kupanga kikosi chake kwenye mchezo huu ambao wanahitaji kufanya vizuri. Nikimnukuu anasema, nashukuru Mungu, wachezaji wapo kwenye hali nzuri, wote waliosafiri wamefanya mazoezi ya mwisho na tayari wapo kwa ajili ya kuona wanacheza vema kwenye mchezo wa hii leo. Tunajua tupo ugenini, tumewaandaa wachezaji kisaikolojia kwa kitakachotokea ndani na nje ya uwanja, kwa kuwa lengo lao ni kupambana kupata matokeo mazuri. Wakati huo huo pia nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba Zimbwe Jeyara yeye amefunguka kwa niaba ya wachezaji wengine akisema kwamba wachezaji wapo tayari kimwili na kiakili kuhakikisha wanapigania nembo ya klabu ya Simba ili kuwapa furaha wana Simba na Watanzania kwa ujumla. Nikimnukuu anasema, sisi wachezaji tupo tayari kuhakikisha tunapambana mpaka jasho la mwisho kufanya vizuri kwa ajili ya timu na furaha kwa wanasimba. Ni maneno ya Mohamed Hussein Zimbwe JR. Sasa kikosi cha Simba leo wanaingiaje kwenye mchezo huu muhimu kweli kweli ambao wanahitaji kufanya vizuri ili kurudisha pengine amani ya mashabiki ambayo inaonekana kutoweka kabisa, wakiwa hawana imani na bench la ufundi hasa kocha msaidizi Selemani Matola. Golini ni Aishi Manula. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni possible lineup, na wewe unaweza kutuandikia pia kwenye comment hapo chini kikosi ambacho unapenda kianze kwa siku ya hii leo, ama nani na nani wakianza wataisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana. Namba 2 ni Shomari Kapombe baada ya Israel Patrick Mwenda kuwa na wakati mgumu kweli kweli kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC, wakati beki ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe JR. Beki za katikati ni Henock Inonga Baka Varane pamoja na Mohamed Ouattara, wakati viungo ni Jonas Gerard Mkude akicheza na Sadio Kanouté kama double pivot, wenyewe wanamuita Sadio Kanouté ama Putin. Wakati viungo wa juu hapa ni Clatous Chota Chama akicheza kama kiungo mshambuliaji nyuma ya striker, wakati pembeni yake akitoka Pape Ousmane Sakho upande mmoja na upande mwingine akicheza Augustine Okrah ama Peter Banda ambaye anaweza ikawa siku njema leo kuanza kwenye timu yake ya zamani akicheza nayo. Huyu ni star kweli kweli kule nchini Malawi kwa ajili ya kuhakikisha basi kikosi kinakuwa na amani na kuwatuliza pengine wenzake.
Basi hii ni nafasi yake kuanza siku ya leo. Na mshambuliaji wa mwisho pale mbele ni Moses Phiri ambaye huyu anaweza kucheza pia pembeni ama katika eneo hilo la mshambuliaji wa mwisho. Matokeo ya mwisho yatakuwaje? Simba atafanikiwa kupenya ama vinginevyo? Wa Malawi wanasema nafasi ya Peter Banda kwenye kikosi cha Nyasa Big Bullet ilikwisha pata mtu ambaye ameziba pengo lake. Mambo yatakuwaje? Tuandikie kwenye maoni hapo chini, na kama bado hujasubscribe nikumbushe tena kusubscribe na uendelee kuwa nasi.